Naitwa Yona Sonelo, mkurugenzi wa Rungwe Express kwa wale ambao hawanifahamu. Mimi nilimfuata Dr. Tulia nikasema, dada, wazee wa wilaya ya Rungwe wanataka ukagombee Rungwe. Akasema mimi nataka nigombee jiji Mbeya, kwa sababu nina sababu, nataka nifanye kazi katika jiji la Mbeya ambapo ni kioo cha mkoa wetu. Akasema sasa tukifanya vitu vizuri katika mkoa wetu wa Mbeya, watu wanapokuja wageni wanaangalia sura ya Mbeya, ndipo wanaingia kwenye wilaya zingine. Mnanielewa watu wa Ilemi? Nimalizie kwa kusema hivi. Umati huu unaonekana mbele yenu huu inaonyesha Dr. Tulia ameshapita katika kata ya Mbeya. Kwa sababu msingekuwa mnamtaka msingekuja na watu wengi namna hii. Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanisikiliza watu wa Ilemi? Mnanielewa? Lakini alipoingia madarakani hakuna mtu ambaye hajui kwa alianza na kupambana na mafisadi. Mafisadi papa. Kupambana na mafisadi inataka kujitoa, kutoa uhai wako, maisha yako. Alipoingia kwanza alianza na mikataba mibovu. Mikataba mingine ilikuwa ya kuchimba mafuta, kama mlisikia wanasema kuchimba mafuta na nini, si ndio? Alikuwa na tija hata kidogo kwa chama chetu, kwa nchi yetu ya Tanzania, kama mwelewi. Alikuwa na tija hata kidogo. Ikaenda muda mfupi akaanza kupambana na mikataba ya madini, na nyie mlikuwa mnaangalia kwenye vyombo vya habari. Kwenye sekta ya madini, nataka niwaambie, wakati anaingia madarakani Tingatinga, kwa mwaka tulikuwa tunapata shilingi bilioni 130. Sasa hivi tunapata bilioni 600. Nyie mnafikiri hawa mabepari wanamfurahia JPM? Najua unaweza kufurahia. Hela zote karibu milioni 500 zilikuwa zinaenda wapi? Alijitoa muhanga.